Nimeamini duniani tunapita sana.
Duniani tunapita sana, mimi duniani tunapita sana.
Nimeamini duniani tunapita sana.
Duniani kuna shida nyingi kuliko raha.
Duniani kuna shida nyingi kuliko raha. Duniani kuna shida nyingi kuliko raha.
Duniani kuna shida nyingi kuliko raha.
Ndiyo maana nabembeleza moyo wangu, ndiyo maana nabembeleza moyo wangu, utulie kwa Bwana, moyo wangu, utulie kwa Bwana, moyo wangu.
Ndiyo maana nabembeleza moyo wangu, nabembeleza moyo wangu, utulie kwa Bwana, moyo wangu, utulie kwa Bwana, moyo wangu.
Tulia we, tulia moyo, tulia we, tulia, tulia we, tulia moyo, tulia we, moyo, we moyo, we moyo, we moyo, we moyo, nabembeleza moyo wangu tulie, moyo, nabembeleza moyo wangu tulie, moyo, huo moyo.
Tulia we, tulia, tulia we, tulia moyo, tulia we moyo. Oh. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Karibu tena kwenye kipindi cha Tulikotoka. Kipindi cha Tulikotoka bado kinaendelea. Nilisema kipindi hakijaisha. Kipindi kinaweza kikachukua mwaka mzima kulingana na matendo makuu ambayo Mungu ametutendea. Kule tulikotoka ni mbali sana. Mungu ametutoa mbali, na ninashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia kipindi cha Tulikotoka, na tunapata mrejesho mzuri kwamba watu wanabarikiwa. Ninafurahia kuona watu wanasema kwamba kipindi cha Tulikotoka kimewatoa mbali, kimewafariji, kimewainua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo karibu, leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana amenipa kibali kuweza kuendeleza tena kipindi cha Tulikotoka. Napenda mjue kwamba chaneli yangu ya YouTube iko na ninaendesha vitu vingi, mahubiri, nyimbo na shuhuda mbalimbali. Itakapoisha ushuhuda wa kina Mwanisenga, tutakuletea ushuhuda wa watu wengine. Sasa mtu yoyote ambaye ako na ushuhuda, tutamkaribisha kwa chaneli hii atupe ushuhuda kule Mungu amemtoa. Lengo la hichi kipindi ni kuwajenga watu imani. Lengo la kipindi hiki ni kuwafanya wale watu waliokata tamaa waweze kupata ile imani ya kwamba kama fulani alitendewa na mimi nitatendewa. Kama kina Mwanisenga walitendewa, basi na wewe utatendewa. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi chetu cha Tulikotoka. Kipindi kilichopita tuliweza kuzungumza au niliweza kuzungumza ushuhuda pale uliishia wakati baba yangu aliitwa na Mungu aende mlimani kuomba. Alipofika kule mlimani aliomba kwa muda wa siku 14. Na katika zile siku 14 za maombi alipokea ujumbe ambao ni ujumbe mzito ambao aliweza kuambiwa na Mungu kwamba aje aiambie familia yake. Na wakati ametokea mlimani, alifika nyumbani akatukuta mimi na wadogo zangu Ayubu na wengine tuko sitting room. Tulipokuwa sitting room tulikuwa tu tunacheza kwa sababu tulikuwa watoto wadogo mwaka 94. Naomba nirudie, wengine labda walimiss kipindi kilichopita kwamba mwaka 1994, mwaka 1994, mwaka 1994, 1994, tumekuwa na kitu kilitutokea ambacho sio kitu cha kukisahau. Sitausahau huo mwaka na sitaisahau hiyo siku na usiku ambao ulikuwa ni usiku wa kusikitisha. Ni usiku ambao nikiukumbuka hivi machozi yanatoka. Nikikumbuka hivi Wakati huo niko darasa la 3, niko na miaka michache sana. Ayubu ni mdogo na wengine ni wadogo kabisa. Lakini ilikuweje? Tuende pamoja katika kipindi cha Tulikotoka. Na katika kipindi hiki tutaona nini kilitokea katika mwaka ambao sitausahau. Na siku hiyo baba akiwa ametoka mlimani kuomba, ameomba kwa muda wa siku 14, maombi ya kufunga na kuomba bila kula wala kunywa. Alipofika akamwita mke wake ambaye ni mama yetu, akamwambia, mke wangu tafadhali njoo chumbani mara moja. Walipoingia kule chumbani, walikaa kama dakika 5, wakatoka. Lakini wakati wanatoka tena sebuleni ama sitting room, mahali tulikuwa tumekaa, walitoka wakiwa na huzuni sana moyoni. Lakini ukimwangalia baba, tuliona baba yetu machozi yanamtoka, na mama yetu pia machozi yanamtoka. Mama na baba wote wanalia, wanalia kilio kizito, yani kilio kile cha kilio kikubwa kabisa, kilio ambacho ni kilio kinahitaji ni kilio ambacho yani mtu analia akiwa na tatizo kubwa. Unaona, kuna kilio cha furaha na kuna kilio cha maumivu madogo, lakini kuna kilio ambacho mtu analia, kuna kilio ambacho mtu analia akilia kwa sababu kuna mambo mazito yamemtendekea. Naona kuna mazito yamemtendekea. Sasa wakati analia, wakati wanalia, tukawa tunajiuliza mama na baba wanalia nini? Mama na baba wanalia nini? Unaona, mama na baba wanalia nini?